Mna mchango mkubwa sana nyewe waandishi kwenye maisha yangu, na nilidhani ni muda mzuri sasa wa kupata chakula pamoja, lakini pia kuongea mambo mawili matatu ambao mnatamani kuniuliza, lakini pia mimi natamani kushare na nyie. Lakini kubwa leo ni kuhusu product yangu ya Rene Eye Cosmetics. Leo nimetoa product ya Rene mpya kabisa, tofauti na ambayo iliyokuwa mwanzo, kwa sababu hapo nyuma kuna kitu nilikuwa natamani kiwepo kwenye product zangu ambazo nilikuwa bado sijakipata vizuri. Kwa hiyo nilikuwa bado naendelea kutumia huku bado naendelea kumshirikisha Mungu ni kitu gani kina miss kwenye hii product ambacho nilikuwa natamani sana kukiona. Kwa hiyo namshukuru Mungu, imechukua muda lakini namshukuru Mungu ameweza kunisaidia kwenye hilo na nimelifanikisha. Nimetoa product ambayo nilikuwa naitamani sana siku zote kwenye maisha yangu, kuanzia muonekano mpaka matokeo ya mafuta yenyewe. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba leo nazindua sasa rasmi product yangu ya Rene ya mafuta lotion kwa ajili ya watu wote, wanawake na wanaume. Na mafuta haya ni mafuta mazuri sana ambayo mtu yoyote atakayetumia ataenda kufanikiwa sana, tofauti na kupaka na kung'aa, lakini mafuta haya yamebarikiwa. Kama mnavyojua sasa hivi hakuna kitu nachoweza kufanya kwenye maisha yangu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata mafuta haya nimewekea maombi mno. Kwa hiyo yoyote ambaye atatumia mafuta haya Mwenyezi Mungu atambariki na ataona makubwa sana kwenye maisha yake. Lakini kubwa zaidi, 10% kwenye mauzo ya mafuta haya yanaenda kuwasaidia mabinti wale ambao wana matatizo, ambao sisi tunawasaidia kwenye Friends of God Ministry. Kwa hiyo hao mabinti nimekuwa nikiwasaidia sana kwa muda mrefu, lakini watu baadhi walikuwa wanaendelea kunichangia kwa ajili ya kuwasaidia mabinti. So tulikuwa kama group letu wa Friends of God, tukakaa tukawaza tukafikiri tukasema 10% ya mafuta haya itaenda kuwachangia hao mabinti. Kwa hiyo wewe utakaponunua mafuta haya hautakuwa tu umeng'aa au utabarikiwa tu, utabarikiwa double double. Wanasema ukiwa karibu na Mungu unabarikiwa double double. Kwa hiyo unakuwa umeenda kuwachangia hao mabinti ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo sisi tuna product kama mnavyoziona ziko hapa. Tuna hii hapa brown lotion ambayo hii ni kwa ajili ya mtu mweusi, na tunayo hii hapa kwa ajili ya mtu mweupe, lakini pia tuna face cream kwa ajili ya usoni, na hii ni brightening serum, hii ni serum, na tuna anti-aging ambayo hii inazuia uzee, yaani ukipaka hii ngozi yako haisinyai, unazidi kuwa kijana kila siku. Na hii ni kwa ajili ya wale watu ambao wana sugu. Kwa hiyo ukitumia hii unatoa sugu kwenye mwili wako. Kwa hiyo hizi product zote ni mpya na ni nzuri sana. Sisi tuliokuwepo hapa karibia wote tumeitumia, ambao tumekualika nyie siku ya leo. Tumeitumia na tumeona matokeo yake, ndio maana tumewaletea. Kwa hiyo ni product nzuri sana ambao nakushauri hutakiwi kuacha kuitumia. Lakini kama nilivyokuambia kwamba 10% inaenda kusaidia mabinti. Na bei zetu ni bei za kawaida sana ambazo Mtanzania yoyote anaweza aka afford. Kwa hiyo leo nataka nitoe nafasi kwa mabinti au wanawake, kwa sababu mimi na deal sana na mabinti na wanawake, kwa sababu ni vizuri kumuinua mwanamke, kwa sababu mwanamke ana mchango mkubwa sana kwenye hii jamii. Kwa hiyo yoyote ambaye unataka fursa ya biashara unaweza ukawasiliana na sisi, kwa sababu next stop tutakuwepo Sinza kwa Remi, ambapo ndo kuna duka kubwa la Eye Cosmetics. Tutakutana pale kwa watu ambao wanataka fursa ya biashara waje tuongee, na ambao wanataka kuwa mawakala wa bidhaa zetu pia tutakutana pale, tutaongea. Pia tutaacha namba za simu ambazo wataweza kuwasiliana na sisi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Karibuni. Kama kuna mtu. Kwanza ni kitu ambacho nimekifanya muda mrefu kama nilivyosema, lakini kuna kitu nilikuwa naona kina miss. Kwa hiyo ndio maana nimechukua muda sana kupata kile ambacho nilikuwa nakitaka siku zote. Na kwa nini hii? Ni kwa sababu mimi binafsi napenda urembo. Na watu wengi wamekuwa wana admire ngozi yangu, wananiuliza natumia nini nini. Na niliwahi kuambia kipindi fulani kwamba natumia maziwa, na it's not a lie, natumia maziwa kweli nikiwa naoga. Lakini kingine ambacho nilikuwa nakitumia ni mafuta yangu ya Rene, ambayo of course yalikuwa yananing'arisha sana, hata hayo ambayo ya nyuma, lakini haya kuna kitu ambacho kimeongezeka zaidi Ambacho kinaenda kukung'arisha zaidi, na kama nilivyosema kwamba nilimshirikisha Mwenyezi Mungu, kuna kitu kimeongezeka kwenye haya mafuta ambayo nimeyatoa safari hii. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa sababu napenda urembo, lakini pia watu wamekuwa wakitamani sana kujua siri ya mafanikio ya ngozi yangu. Kwa hiyo nimependa kushare na watu ili nao waweze kushiriki kwenye hii baraka.
Sawa, tunafahamu kuna baadhi ya mastaa wenzako ambao pia wanafanya biashara ya aina hii. Labda
Sidhani kama kuna shida, kama nilivyosema before nilikuwa naifanya na hao wasanii wenzangu pia walikuwa wanafanya. Kwa hiyo wote tulikuwa kwenye same biashara. Lakini ambacho nachoweza kusema ya kwangu niliamua kwenda mbali zaidi, ambacho na kitu kimeongezeka kwenye mafuta yangu ambacho huwezi kukipata kwenye mafuta mengine yoyote. So I dare you kutumia.
Ni kitu gani cha special?
Okay, sawa. Tunafahamu, hongera kwanza kwa hatua ambayo umepiga.
Thank you.
Mtu akiangalia package ya mafuta yako, kwa yule ambaye yuko zake pale Uswahilini anaweza kaogopa. Akasema da, haya mafuta ni kama vile Irene class yake jinsi yalivyo, kawatengenezea watu wa Masaki, watu wa wapi, kutokana na package kwanza jinsi ilivyo. Labda unaweza kuambia watu hii target ya hii price zake zitakuwaje? Mtu yote anaweza kuafford au umeweka kwamba kwa ajili ya watu wa class fulani?
Yeah, nimesema product zetu ni affordable, kila mtu yoyote anaweza aka afford. Mfano kama kwenye lotion hizi tunauza 55,000. Una afford kabisa. Yako mafuta ambayo watu yako yana bei zaidi ya haya. Lakini hii kila mtu anaweza aka afford. Na uzuri ni kwamba ukinunua mafuta haya unakuwa umemchangia binti ambaye yuko kwenye matatizo. Kwa hiyo body lotion tunauza 55,000, face cream tunauza 45,000, lakini anti-aging na serum tunauza 35,000 pamoja na hii ya kutoa sugu. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba package ni nzuri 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 sana, lakini kwa bei nafuu sana.
Kwa mtu akitaka kutumia package yako ili aweze kupata ile matokeo mazuri kwa haraka, inabidi anunue full package
Inabidi anunue full package ili apate kile ambacho nakizungumzia.
ambayo inakuwa shilingi ngapi hapo?
Kwa hiyo anajumlisha sasa, ananunua hapo 55,000, 45,000, 35,000. Unapiga hesabu kama wewe hivi unaweza kumnunulia mama nyumbani, hata girlfriend wako akang'aa. Lakini kama unashindwa, mafuta yangu hata ukitumia body lotion peke yake, amazing. Hata ukitumia serum tu usoni peke yake, utakuja kunihadisia. Uzuri mimi napenda vitu ambavyo viko wazi. Yaani mimi sio mtu wa kupindapinda, mimi nimenyoka. Yaani mafuta yangu hayana mpinzani na ukiyatumia lazima uone matokeo. Yaani nimekaa hapa nikiongea nikiwa kamili, yaani ninajiamini kupita maelezo kwa sababu nayaamini, kwa sababu nimeyatumia na nayatumia.
Okay.
Unamaanisha na upako.
Mkubwa sana, yani ana upako mkubwa sana. Yani ana upako mkubwa sana. Kwa hiyo anakusaidia kutengeneza ngozi, kung'aa, lakini pia na neema ndani yake. Lakini mbali na hapo, unapokuwa umenunua, umechangia wale mabinti, kwa hiyo Mungu lazima akubariki.
Sawa, Irene, hiyo ni fursa. Najua huwezi kupita mwenyewe mtaani ukawa unauza. Na tuambie labda pengine waambie watu wanaotamani kuwa mawakala, availability yako itakuwaje pia, consult nani?
Yeah, nimeongea hapo mwanzo nikasema nimetoa fursa.
Lakini pia sorry, niongezee kidogo. Watu wana tabia product za mastaa wanapiga copy sana. Nini ambacho kina identify hii product kwamba hii ni ya Irene?
Aha, uzuri wa hii product ni ngumu sana kupiga kopi. Huwezi kupiga kopi mafuta ya mtu wa Mungu, never. Unatafuta matatizo. Kwa hiyo hamna kopi hapa. Yeah. Kwa hiyo na nimetangaza fursa kwa watu ambao wanataka kuwa mawakala au ambao wanataka kushiriki biashara, wanaweza wakaja Sinza kwa Remi, pale tuna duka letu la Eye Cosmetics, watalikuta pale. Kwa hiyo ni fursa ya biashara kwa mtu ambaye anataka kuja kushiriki na sisi. Yes.
Sawa, kuna picha yako ime trend sana mitandaoni. Inahusiana nini na haya mafuta ambayo pia umepostia kuonekana ulikuwa na kijana mmoja?
Ah, okay. Sasa kila kitu na wakati wake na kila kitu na jambo, kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo leo kama nilivyowaambia, nimewaita tuje tuongee kuhusu mambo ya Eye Cosmetics.
Hazijaleta shida, wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana zikazee bila mashaka hata comment pale ukiona zitasema mtumishi imekuwaje tena?
Watu wanasema mtumishi vipi tena?
Kwani ngozi yake mmeionaje?
Nzuri.
Nzuri eh?
Atakuwa anatumia cosmetic.
Ah, basi ndo bidhaa na product ya Rene.
Mimi nitatoka na swali moja ambalo najua Watanzania wataniuliza. Ni wewe kama wewe umefanya hii ama kuna mtu mwingine ambaye ni investor labda au ametamani mwekeze wote mmewekeza? Kuna share yoyote Kesho kesho kutwa bidhaa isije ikafanya vizuri, mtu akaibuka akasema ile ilikuwa ni yangu, ama ikafanya vibaya akasema mimi nimepata hasara kwenye hii.
Hapana, ni mimi mwenyewe. Hamna mtu yote ambaye nimeshirikiana naye zaidi ya familia yangu. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe. Yes.
Ni rahisi sana kuinvest kwenye mafuta, ndio maana watu wengi wanafanya, ama kuna changamoto zake nyingi ambazo hatuzijui.
Hapana, sio rahisi. Changamoto ziko nyingi sana. Kuinvest kwenye mafuta umeyaona, lakini natumaini hujawahi kuona mafuta kama haya. Kwa hiyo sio rahisi. Sio rahisi. Yes, na pia nasukumwa sana kama nilivyosema, kwa sababu kuna hawa mabinti ambao sisi tunawasaidia wanahitaji msaada kwa kweli, wana maisha magumu sana. Kwa hiyo siwezi kuwa naomba kila siku kwa watu au kuwa natoa pesa zangu kila siku mfukoni. Kwa hiyo at least tunauza mafuta kama hivi 10% tunawasaidia hawa mabinti. Kwa hiyo inakuwa baraka kwa wao wanaonunua, lakini pia kwangu pia.
Na hao mabinti utatumia utaratibu gani ili mtu ajue kwamba kama lengo lake si kununua mafuta kupaka, ni kusupport, ana utaratibu gani mtatumia kuhakikishia na zitafika kwa namna hiyo?
Sisi tuna hiyo ministry Friends of God, na nilishaongea kipindi fulani, kuna hao mabinti ambao tunawasaidia. Hata kama mtu asipoweza kununua mafuta, ana uwezo pia wa kuja kuchangia kwa namna nyingine ambayo ataweza yeye. Na nimeshaongea sana kupitia Instagram, nilisha post hata YouTube, na namshukuru Mungu kuna baadhi ya Watanzania wengi tu wanachangia. So kwa ambaye anaweza kuchangia kwa staili ile ni vizuri pia, lakini ambaye anapenda mafuta pia anakuwa amechangia direct.
Sasa hongera sana.
Thank you.
Product nzuri.
Thank you.
Irene, umesema uliwahi kufanya hii hapo ukaacha, umeleta tena leo product nyingine. Ni kitu gani kilikufanya ukaacha kuendelea na hii product na leo tena umekuletea?
Okay, sikuacha, product ilikuwa bado inaendelea, lakini nilikuwa niko kwenye kurekebisha kitu ambacho kina miss kwenye haya mafuta. Kwa hiyo kama nilivyosema, nimechukua muda kutafuta ni kitu gani kina miss, kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakiona bado sijakipata nachokitamani kwenye ngozi yangu. Kwa hiyo nimefanikiwa, kwa hiyo nimeyaleta upya, yani kama yamezaliwa upya. Yes.
Kuna watu wako mikoani, mawakala, wanatamani kufanya biashara na wewe, wanatamani kusapoti bidhaa yako ambayo leo unataka kuishia mbele yetu. Hao watu unawafikia tayari shafika kule na ipo mtaani hapo?
Yes, no, hapa ndo rasmi tunaizindua na ndo maana tumekaribisha fursa za watu ambao wanataka kuwa mawakala, na kama nilivyosema wanaweza wakafika dukani kwetu Sinza kwa Remi. Pale tuna duka letu la Cosmetics. Kwa mtu yote ambaye anataka kuwa wakala anaweza akafika pale, lakini pia tutapost kwenye Instagram yangu ambayo na Instagram ya iCosmetics, tutaweka namba za simu, pia wanaweza wakawasiliana na sisi kupitia hizo namba za simu. Lakini pia wako mawakala ambao tayari tunafanya nao kazi ambao nadhani tutaendelea nao, lakini wengine ambao wanatamani kufanya kazi na sisi tunawakaribisha, hata kuwa na share kwenye iCosmetics pia tunawakaribisha, it's a good thing.
Maybe kuna vigezo fulani umeviweka, labda kuanzia package fulani, kuanzia oda idadi fulani ya mzigo kutoka kwa
Yes, kwa mawakala tunaanzia, tumeona ili mtu aweze ku afford isiwe mbaya sana, tunaanzia kuanzia milioni 2-3 kuendelea. Yes.
Irene, nikiangalia hizi package za product naziona tofauti sana na nyingine ambazo zimetangazwa. Siri ama why imekuwa hivi na utofauti na nyingine ambazo zimekuwa.
Utofauti ni kwamba unapozungumzia beauty, unazungumzia kitu kizuri, yani everything lazima kiwe kina mvuto na muonekano. Kwa hiyo huwezi kuwa unatengeneza mafuta mazuri afu package yake ikawa mbaya. Kwa hiyo kitu lazima ukione kuanzia nje. Kwa hiyo wewe unavyokiona ukakiadmire kama hivi, lazima ndani pia nacho kiwe kizuri. Sasa huwezi kuweka tu kitu kizuri ndani afu nje kikawa kibaya. Ndio maana nilitaka kuanzia nje mpaka ndani kiwe kinafanana.
Wauzaji wengi wa hizi product za mafuta wanaishia hapa nyumbani, hatuoni na kwenda mikoani, yani hatuoni wakitoka kusema labda natoka nyumbani niende Kenya, Uganda na mataifa mengine hata South Africa. Wewe vipi, una mpango huo wa kuitoa product yako iende duniani?
Of course, yes. Na hiyo ndo nani yangu kubwa, yani ni lazima, sio hapa tu Tanzania, kwa sababu hapa ni nyumbani ndo nimeanzia, lakini na mpango kwenda mbali sana, kwa sababu naiamini product yangu na naamini itafanya vizuri sana sana sana, na ina uwezo wa kucompete na product yoyote ile duniani.
Unawaambiaje wafanyabiashara wenzio kina Wolper, Auntie ambao wanafanya the same ambacho anakifanya wewe, sasa umeingia sokoni, neno gani unawaambia?
Ni watu ambao na admire kwa sababu ni wanawake na wanapambana, hawajaamua tu kukaa au Nini, lakini wameamua kujitoa na kufanya kazi ya product na ni kitu kizuri. Wale ni warembo na wanafanya kitu cha beauty ambacho kinaendana na kazi yao. Mimi na wasupport sana na nimekuwa nikiwasupport sana na napenda sana mtu akifanya kitu ambacho anaona ni kizuri kwake na anaweza akakipush. Kwa hiyo ni watu ambao na admire vile hata Jackie vile anavyofanya, anavyohustle. Yani it's a good thing kwa kweli. Hata mimi najifunza baadhi ya vitu kutoka kwake.
Irene, huoni kwamba sorry.
Mama yuko hapo. Natamani Sorry namalizia. Namuona mama hapo pembeni. Sio mara zote tunamuona mama kwenye baadhi ya vitu vyako, na tunaamini kwa sababu labda majukumu yake amekuwa akitofautisha. Leo yuko hapa, kwa nini umemkaribisha mama kwenye hili au umemwalika kwenye hili?
Okay, kama nilivyosema, hii ni dina ambayo tulitamani kufanya na waandishi wa habari. Kwa hiyo unaowaona hapa wengine wote ni familia. Kwa hiyo mama ilikuwa ni lazima awepo kwa sababu ni familia. Yes, kwa ambao tumewakaribisha nyie ndo wageni wetu. Na mama ndo mfano mzuri wa product hii. Kama unavyomuona azeeki. Anatumia anti-aging. Kwa hiyo mama ndo na pia ndo engine wa hii product.
Hajawahi kushangaa kusikia mwanao unatumia maziwa, akaona mimi maziwa naweka kwenye chai ama
Sasa anashangaje wakati na yeye anayatumia?
Oh.
Irene, kwa una mashabiki wengi sana na una upande wa wanaume, huoni kwamba umewapendelea wanawake peke yao, labda pengine mashabiki wengine wa kiume watakusupport?
Hapana, hapana, sijawapendelea wanawake peke yake. Hata wanaume wanatumia. Ndio maana hapa unaona kuna mafuta ya brown skin, wanaume weusi wanatumia kama wewe ambao hutaki kuwa labda mweupe sana, unatumia. Na haya pia mtu mweupe anatumia mwanaume pia. Sio mwanamke tu, hata mwanaume anatumia.
Hayachubui?
Hapana, mafuta yangu hayachubui, never. Ila tu yanakung'arisha. Yana vitamins ndani. Kwa hiyo hujichubui ila unang'aa.